Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa, bado tupo katika haki na uadilifu baina ya uke wenza, na leo tutazungumza kuhusu madhahir yanaonekana katika haki ya uadilifu. Ndugu zangu Waislamu, madhahir au yanayodhihirika katika suala la uadilifu, jambo la kwanza ni uadilifu kama tulivyosema wa makazi na matumizi na nguo na yasiokuwa na hayo. Kwa hivyo ikiwa kutakuwepo na nyumba tofauti tofauti, basi mmoja utamweka juu na mwingine utamweka chini. Mfano, kuna nyumba ya ghorofa mbili au tatu, mmoja utamwachia ghorofa yake na mwingine ghorofa yake, ala hasbi watakavyokubaliana, nani atakaye juu nani atakaye chini. Au mwingine asema mimi nitakaa chini lakini kisha baadaye nitakaa juu. Kwa hivyo watapeana muda. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiwa kutakuwepo na matumizi ya mwezi kwa kila mmoja unampelekea kiasi fulani, au kila mwaka kuna nguo fulani unaanulia, basi iwepo jambo hilo, na kila mwezi ikifika unakuwa unawapa, na kila mwaka ukifika unakatia nguo pindi tu itakapofika muda kama mlivyokubaliana. Jambo jingine la pili au la tatu, uadilifu wa kugawa siku ya kukaa na mkeo, na hii ni kumpa kila mmoja siku kamili au kampa nusu siku, lakini kisheria haiwezi kujuzu kwamba mmoja wao umpe usiku tu na mwingine umpe siku nzima, au mwingine akapata zaidi ya siku moja, au mwingine akapata mchana mmoja, isipokuwa ikiwa wataridhiana na wakapanga hivyo, sawa, mimi sina tatizo lote, hata usiku ishatosha. Mwingine akasema mimi siku nzima, wakubaliana sawa, lakini vizuri ayabtadia billaili, vizuri mtu aanze usiku. Wa ibtadaa binnahar, na kama taanza mchana kupanga siku, jaza, inajuzu. Wa in kharaja min wahida bilailiha au yaumiha, ikiwa mmoja atatoka usiku wake au siku nzima kisha karejea, atama albaqi, basi atimize kilichobakia. Kwa hivyo ala kuli hali ni kukubaliana siku iwe namna gani, na kukubaliana kwamba atakaye ridhika na nusu siku au mchana mmoja, mwingine apate siku nzima, sawa. Naam. Ama upande wa uadilifu katika kula, vinywaji, nguo, jimai, hii kwa kweli ina mlango mpana mrefu. Kwa hivyo ala hasbi watakavyokubaliana, kila mmoja akaridhika na kila mmoja akafahamu kinachojiri katika matumizi ya nguo zake na yeye mwenyewe, basi muhimu iwepo kuridhiana na kufahamiana tu. Jambo la uadilifu katika safari, kwa mfano mume ametokezea safari, basi vizuri kupiga kura kama atakasafiri mmoja wake zake, itakapomkuta kura mke wa kwanza atamchukua, kama ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo akipokea Abi Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam idha arada safar, anapotaka kusafiri, aqra'a baina azwajihi, Hukaa akapiga kura baina ya wake zake, fa ayatuhunna kharaja sahmuhuma kharaja biha, yoyote itakayotoka kwamba amepata yeye basi anatoka naye. Kwa hivyo ni kupigana kura, na atakayetoka mwanzo saa huyo anachukuliwa, na mara pili watafanya hivyo hivyo kwa mujibu watakavyokubaliana, au inakwenda kwa zamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, inawezekana baadhi ya wanawake ikawa kusafiri kwao katika hao wake wenza ndio bora zaidi kwa ajili ya kuchunga maslaha ya mume anapokuwa katika safari na anapokuwa katika hali hivi. Na inawezekana mume tena mwingine ana madhara, matatizo, mwanamke fulani kwa vile ni mtu mzima sana, mke mwingine au ana matatizo, ana madhara, hawezi kusafiri safari nyingine, basi ni kwa mujibu tu watakavyokubaliana na kuridhiana, kisha wakaondoka. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo hayo ndio baadhi ya madhahir yanaonyesha kwamba haki na uadilifu iwepo. Wallahu a'lamu wa ahkam.